Yes, AYO TV imepata nafasi ya kuongea na Kajala ikiwa kwenye dina ambayo imeandaliwa leo na Swahili Flix ambayo imewakutanisha waandishi wa habari pamoja na baadhi ya mastaa ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Kajala, mambo?
Poa, mzima.
Mzima?
Mzima.
Umependeza by the way.
Asante.
Mbona umepitiliza kwenye red carpet ukutaka hata picha?
No, nimeona nimekuja nimechelewa, then kila kitu kilikuwa kimeanza, nikaona ni bora nije moja kwa moja, nisizidi kupitwa.
Okay.
Yeah.
Unaendeleaje lakini?
Niko poa sana.
Uko fresh kabisa. Kajala, Paula,
Ajambo kabisa.
shule anaendeleaje?
Vizuri.
Ndio. Unaizungumziaje usiku wa leo wa Swahili Flix?
Mimi nazungumzia ni kitu kizuri sana kwa sababu wanajaribu kuwafanya wasanii, waandishi wa habari wote wanakuwa wanakutana kwa pamoja, umeelewa? Japo yani hawafanyi kama yani tunafanya tu kazi, yani tunapokea kazi tu, lakini wakifanya kitu kama hiki ni kizuri. Kwa hiyo wanajua yani watu hata wasanii wenyewe wanapata moyo, hao watu wanafanya kazi na sisi lakini wanatujali pia. Yes.
Safi. Wewe hatukukuona ukiingia mapema kama walivyotangulia wengine. Kwa nini? Hujatamani kuuza kazi zako kwao?
No, nilichelewa, nilikuwa kazini, kwa hiyo nikachelewa kufika.
Okay. Yaani amini kujiunga nao mapema.
Kujiunga mapema. Yeah, nilikuwa si unajua kitu kikija kipya unakuwa hujakijua vizuri, labda kuna watu hawajakufuata kukuelezea vizuri mpaka ukae ukifuatilie, ndio maana ikawa hivyo. Lakini kwa sasa yeah, tuko pamoja.
Tuko uko nao, unafanya nao kazi.
Yeah, nitafanya nao kazi tu, hamna shida.
Kuna filamu zozote tayari ushawauzia ama tutegemee ndio utaziuza?
Tutegemee kuanzia labda mwakani ndio nitaanza kufanya nao kazi.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa hatua ambayo kwa kitu ambacho amekileta na wasanii kujitokeza haswa Bongo Movie kuleta filamu zao na nini, kwa hatua zao wanazopiga, wewe unaona wapi kuwaaminisha wananchi kwamba ukiuza kazi yako kwao itapata nafasi ya kutazama zaidi?
Sound engineer, hizi mic zako bosi. Tunaimba pamoja sasa. Classic.
Yes, unajua kwa sababu wao wana app yao, umeelewa? Tofauti na zamani ulikuwa mtu ukimuuzia kama muhindi, unauza kazi manake inakuwa kwenye CD tu, inaenda kwenye CD, then mtu manake hata asiokuwa labda na smartphone hawezi kudeal na hivyo vitu, umeelewa? Kwa hiyo wamepiga hatua kubwa sana. Yes, kwa hiyo kazi zetu nadhani zitafika mbali zaidi. Yeah.
Wakati unaingia hapa watu wakaangalia tumbo, mara kelele, watu wakati unaingia watu wakawa wanaangalia tumbo.
Tumbo.
Maana kelele zinaendelea, mara Kajala sasa hivi mjamzito, mara hivi.
Wewe umeniona ni mimi mjamzito? Sasa
Kwenye mahusiano sasa hivi upo kwenye mahusiano, si ndio?
yes, niko kwenye mahusiano.
Na mtu unaye date naye ni DJ.
Hapana, sidate na DJ.
Sababu taarifa zilikuwa zinaendelea, una date na moja ya DJ na hujaonekana muda mrefu kwa sababu ni mjamzito na nini.
Wewe umeona wapi hivyo vitu?
Vinaendelea huko mtandaoni.
Sio kweli. Mimi mwenyewe nimesema. Sasa
Kwa leo ndo unatuthibitishia kwamba wewe sio mjamzito na haumde.
mimi sio mjamzito. Wewe umeniona mimi sio mjamzito? Yeah.
Okay. Sawa, wakumbushe watu sasa hivi mwanao Paula yuko level gani ya shule?
Yuko form 5.
5.
Yes.
Mwakani 6. Okay. Lolote la kuambia Watanzania kuhusu wewe?
Mimi nawapenda sana na naomba waendelee kutusupport kazi zetu. Yes, ili tuweze kufika mbali zaidi kwa sababu tunawategemea wao. Yeah.
Sawa. Hilo tu. Na Swahili Flix.
Yeah, na Swahili Flix pia wazidi kukazana kwa sababu bila wao kukazana, yani wasivunjike moyo hata kama kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wasanii wanafanya vinakuwa vinawakwaza au unafanya nini? Yani wasivunjike moyo, waendelee kutusupport kwa sababu wao wakivunjika moyo na sisi tunapoteza pia. Yeah.
Neno moja kwa Majani,
Majani yanahusiana nini sasa hapo kwenye Swahili?
baba wa mtoto.
Bana, hamna kitu kama hiko. Yeah.
Mimi nishukuru sana kwa time yako.
Asante.
Asante.